Mheshimiwa Lucy John Sabu atafuatiwa na Mheshimiwa Rose Vincent Busiga. Mheshimiwa Aida Joseph Kenan ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa fursa hii nami niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuipongeza wizara kwa uwasilishaji mzuri wa hotuba ya bajeti, lakini kwa namna ya pekee nimpongeze Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Sote ni mashuhuda katika kipindi chake cha miaka hii miwili tumejionea namna ambavyo anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, hususan katika eneo la elimu. Sote ni mashuhuda, shule nyingi zimejengwa zaidi ya shule 23,000, lakini pia ujenzi wa shule maalum za wasichana kuanzia form 1 hadi form 6 za bweni, lakini pia vituo vya afya vimejengwa katika halmashauri zetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nitakuwa na mambo matatu, na jambo la kwanza ni kuhusiana na hili swala la mikopo ya 10% ambayo ni wanawake, vijana na walemavu. Na Mheshimiwa Spika, nadhani sote tulisikia hotuba aliyohitimisha jana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na katika maelekezo ambayo aliyatoa kwamba usitishaji wa mikopo hiyo hadi mpaka hapo serikali itakapojipanga na kuboresha mfumo wa utoaji wa mikopo hiyo. Na mimi nikiwa kama mwakilishi wa vijana nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa kuona jambo hili na umuhimu wake, kwa sababu mikopo hii imekuwa ikitunufaisha kwa namna moja ama nyingine, hususan kwa vijana ambao wanatoka katika wanavyomaliza vyuo wanakuwa hawana sehemu ya kuanzia. Hivyo basi mikopo hii imekuwa mkombozi mkubwa sana, na mimi naunga mkono maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini na maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais kwamba ipo haja ya serikali kuweza kuangalia kuingiza katika mfumo wa kibenki ili kuratibu swala zima la utoaji na urejeshaji wa mikopo. Sote tunatambua kwamba kumekuwa na vikundi hewa vikiendelea na wakati mwingine uwazi kwenye mikopo hii unakuwa hauonekani. Hivyo basi sisi kama vijana tunaunga mkono jambo hili na tuna imani kwamba serikali inaenda kutengeneza mfumo ambao utawasaidia vijana wengi waweze kunufaika, kwa sababu kwenye mikopo iliyokuwa ikitolewa na wakati mwingine vikundi vinavyoundwa vijana wanakuwa hawana uelewa mzuri wa project ambayo wanaiendea, lakini na elimu ya biashara, lakini pia na upande wa kumanage fedha ambazo wanafanya katika miradi yao. Hivyo basi serikali basi iweze kuangalia jambo hili kwa uzito mkubwa ili vijana wengi waweze kupata mikopo hii iweze kuwa na tija. Na hivyo basi kama itawezekana, kama wengine wataendelea na vikundi ama kutolewe mkopo wa mtu mmoja mmoja, ili basi kila kijana ambavyo atakuwa amejipanga aweze kuona anatumiaje fedha ambazo zinatolewa. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni taulo za kike mashuleni. Mheshimiwa Spika, kwa muda sasa jambo hili limekuwa halina majawabu kwa sababu kama sote tunavyotambua tumefanya uboreshaji mkubwa katika eneo zima la elimu kwenye mashule, lakini kwa namna ambavyo tunapambana katika kuboresha elimu, lakini pia mtoto wa kike lazima angaliwe kwa jicho la kitofauti, kwa sababu mabinti wanapoingia katika siku zao wanapata changamoto kubwa sana. Hivyo basi na takwimu zinaonyesha, takwimu za UNICEF zinaonyesha 10% ya watoto duniani wanakosa masomo kutokana na kipindi cha hedhi, lakini pia wakiwa kwenye siku zao wanakosa ile kujiamini. Hivyo basi tuiombe serikali, na nimefurahi nimeona upande wa maoni na ushauri wa kamati wameongelea juu ya jambo hili. Hivyo basi niombe serikali iweze kuona namna bora ya kuratibu jambo hili ili basi watoto mabinti wa kike walioko mashuleni Waweze kusaidiwa katika eneo hili, kwa sababu natambua kwamba katika serikali ya awamu ya 4 ilitoa waraka ambao utatoa pedi kwa watoto wa kike mashuleni, lakini waraka huu umekuwa hautekelezwi ipasavyo. Hivyo basi niombe serikali iweze kutenga bajeti mahususi kwa ajili ya mabinti wa kike mashuleni ili waweze kuondokana na adha hii ambayo wanakumbana nayo. Na imani hata tukianzisha viwanda vidogo vidogo kwenye halmashauri zetu ama kwenye ngazi ya mkoa kwa ajili ya kutengeneza hizi taulo za kike, nina imani tutakuwa tumemlinda mtoto wa kike, lakini pia na mtoto wa kike atasoma kwa kujiamini pasipo na changamoto ama adha ya aina yoyote. Mheshimiwa Spika, natambua kwamba sisi wabunge tumekuwa tukipeleka pedi mashuleni, natambua, lakini pia kuna baadhi ya wadau mbalimbali wamekuwa wakisapoti jambo hili, lakini bado uhitaji ni mkubwa kule vijijini, uhitaji ni mkubwa sana, kwa sababu baadhi ya watoto wamekuwa wakitumia, wanakata kanga ama vitenge ama magazeti wakati mwingine, na hii ni hatarishi kwa afya zao. Hivyo basi tunaomba basi Wizara ya TAMISEMI muweze kuangalia jambo hili ili kuweza kumsaidia mtoto wa kike aweze kuondokana na changamoto hii. Lakini pia Mheshimiwa Spika, sisi mkoa wa Simiyu ni kinara katika uzalishaji wa zao la pamba. Na mpango wa serikali, kulikuwa kuna mpango wa serikali wa kuanzisha kiwanda cha vifaa tiba, na moja ya malighafi ilikuwa ni kutumia pamba na zikiwemo kuzalisha taulo za kike. Niombe basi kama jambo hili litakuwa gumu kutekelezwa kwenye halmashauri, basi kwa kuwa sisi tunazalisha pamba kwa wingi mkoa wa Simiyu, muweze kutupa jukumu hili ili basi tutakapokuwa tunazalisha hizi taulo za kike ziweze kuwanufaisha nchi nzima, lakini pia na TAMISEMI waweze kutusaidia ili kuharakishwa jambo hili liweze kutekelezwa kwa haraka. Mheshimiwa Spika, kama MSD wameweza kutengeneza mipira ya wanaume na kugawa bure, iweje basi jambo hili lishindikane kutekelezwa kwa kutoa pedi za watoto wa kike? Hivyo basi niombe basi jambo hili waliangalie kwa jicho la kitofauti kuweza kumsaidia huyu mtoto wa kike. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo la tatu ambalo ningependa kuzungumzia, kwenye halmashauri zetu kuna miradi ya kimkakati ambayo ilianzishwa kwa lengo la kuongeza mapato kwenye halmashauri, lakini pia kupunguza utegemezi katika bajeti ya serikali kuu. Katika wilaya yetu ya Maswa mkoani Simiyu kuna mradi wa kiwanda cha chaki kilianzishwa. Hivyo basi niombe, kwa sababu kulikuwa kuna fedha ambayo haijakamilika kutolewa kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya operating cost, na umuhimu wa kiwanda hiki ni kutoa ajira kwa vijana 250, lakini pia zitaweza kuzalishwa chaki ambazo zitasambazwa nchi nzima. Niombe basi serikali iweze kukamilisha jambo hili, fedha iweze kutolewa, lakini pia kiwanda hiki kiweze kuanza mara moja. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nashukuru kwa fursa hii na ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.